Timotheo anao ulianza kwa bibi aliyekuwa amemwamini Bwana Yesu, ukajengwa na kwa mama pia aliyemwamini nani? Aliyemwamini Bwana Yesu. Na Paulo anasema hata mimi ninaamini imani ile iliyoanza kwa wazazi leo hii unayo. Na Timotheo ni miongoni mwa watu walioanza huduma wakiwa ni vijana, wakiwa ni vijana wadogo, akawa ni kiongozi ambaye amekuja kumtumikia Mungu kwenye maisha yake. Lakini chanzo cha imani yake, unaona jinsi ambavyo mfumo wa familia ulivyokuwa, kwamba ulikuwa na mchango mkubwa wa kumwandaa mtu atakayekuja kufaa na kumtumikia Mungu kwenye maisha yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ule msingi uliojengwa ulichangia sehemu kubwa mafanikio ya utumishi wa Timotheo kwenye maisha yake, wa ile imani yake. Kwa hiyo imani, ibada za kifamilia ni eneo zuri la kujenga imani iliyo sahihi mapema kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya mtoto, wakajua yuko Mungu, wakajua yuko Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini jambo la tano ni wakati wa kuweka ulinzi wa kiroho kwa familia. Ibada za kifamilia zile ni wakati wa kuweka ulinzi wa kiroho kwa familia, kwa sababu tutashikamana kama familia kwenye maombi, kwenye kumtafuta Bwana, kwenye kufunga na kuomba. Tunaposhikamana kama familia, tunaweka ulinzi utoshao kwenye familia yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ni eneo la kuweka ulinzi wa kifamilia. Tusome kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 5. Naomba usome. Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 5.
Naenda kusoma, anasema basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Amen.